Leo ni siku nyingine nzuri kwa gofu ya wanawake Tanzania na kwa Watanzania wote, ambapo timu yetu ya taifa ya gofu ya wanawake imerudi kutoka kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na Kati ya gofu ya wanawake yaliyofanyika Kigali, Rwanda, ikiwa imekuja na heshima kubwa. Timu yetu ndio washindi wa kwanza kati ya nchi 7 ambazo zilishiriki. Kwetu sisi na kwa Watanzania wote, hii ni heshima kubwa, kwa sababu hii ni timu ya taifa, ni timu yetu sote. Kwa miaka hivi karibuni, timu za taifa hasa za wanawake zimeonyesha mafanikio makubwa sana, na hii inatokana na kupata hamasa ya rais wetu wa kwanza mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Kama wizara tuna mambo kadhaa ya kuyasema. La kwanza ni pongezi. Pongezi za dhati kabisa kwa rais wa Chama cha Gofu cha Wanawake, uongozi wote wa Chama cha Gofu cha Wanawake, captain pamoja na wachezaji wote. Tunawapongeza kwa sababu mmekwenda ugenini, mmepambana na mmetuletea heshima. Kwa mara nyingine mmetetea kikombe hiki. Kwenye kumbukumbu ni mara ya 4 Tanzania tunachukua kombe hili. Ambaye ameshindana na sisi ni Zambia. Ameshachukua mara 2, sisi mara 4. Kwa hiyo rekodi yetu kwenye hii ni kubwa na ni heshima kubwa sana kwa nchi. Mara nyingi timu za wanawake zikishinda, hata kuripoti kwetu kwenye vyombo vya habari kunakuwa kwa chini chini. Tunaomba waandishi wa habari tuseme kwa sauti kubwa, timu ya taifa ya wanawake ya gofu imetuletea heshima. La pili, sisi wizara tunawaahidi tutaendelea kushirikiana nanyi, kwa sababu hayo sio maamuzi yangu mimi, sio utashi wangu mimi, ni maelekezo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye chama chake na bunge kwa ujumla tulifanya mabadiliko ya kutenga 5% ya fedha yote ya sports betting ikasaidie timu za taifa. Sasa timu za taifa ziko nyingi. Ukienda kwenye football peke yake kuna timu 8 za taifa, 4 wanawake, 4 wanaume, na michezo mingine yote na timu ya taifa. Kwa hiyo ile 5% inatosha kusaidia mambo fulani fulani. Na kwenye hili mmeona, ndio maana tuliweza kupata tiketi za ndege kwenda na kurudi kwa wachezaji wetu na viongozi wa timu za taifa. Sasa haya ni maelekezo na utashi wa Mheshimiwa Rais kwa jinsi gani anavyopenda michezo. Kwa hiyo maelekezo yake ambaye amenipatia mimi waziri mwenye dhamana ni wazi kabisa, anataka michezo iwe juu juu zaidi. Na anafahamu kwamba na mimi nacheza golf kidogo. Siku ananiapisha alisema, bwana wewe nakupeleka kwenye michezo, si unapenda golf, kaendeleza golf. Sasa haya ni maendeleo ya golf ambayo tunatamani kuyaona. La pili, kwa chama cha golf kwa ujumla wake wote, wanawake na wanaume, tunahitaji sasa kuwa na timu angalau 3 za taifa katika kila kategori. Kwa wanawake tuwe na timu 3, under 14, under 20 na senior. Na kwa wanaume hivyo hivyo kwenye gofu tunahitaji under 14, under 20 na senior. Kwa sababu Waswahili wanasema nguvu ni kitu cha kwisha. Itafika wakati akina hawa watatundika gloves. Maana kwenye gofu hatutundiki daluga, tunatundika gloves. Tunasema sasa gloves ikapumzike. Watatundika clubs. Tunasema sasa clubs zikapumzike. Kwa hiyo nataka wale sasa under 20 taratibu watakuwa wanachukua hizo nafasi.
Na under 14 nao wanakwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais na uongozi wako ukamwambie na Gilman pia kwamba ni maelekezo ya serikali, tunataka under 14, tunataka under 20. Nao tuandalie mashindano yao ya kitaifa, hususani wakati ule wa likizo, ili tujue talents ni akina nani, ili tuweze kuziendeleza, tujenge heshima ya mchezo wa gofu kama ambavyo michezo mingine inafanya.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum.